Yo bana, mambo vipi? Nsele kutoka Mbula Media, na leo hii at right tumeweza kupatana na mastaa wengi, na this time around tumeweza kupatana na star kutoka Fizi Empire. Za size unaitwa Lasti.
Poa sana bro. Mimi naitwa Last. Yeah.
Na kwa nini ukaamua kujipa jina la Lasti?
So ni jina nilipenda. So ni kama kujipea hiyo.
Ha?
Ndio sababu nilipenda ni kama kujipea hiyo jina.
Ha? Sasa tumeona nyinyi kama Fizi Empire mmeweza kutoka toka sana, yani kila sehemu tunasikia madansa ni Fizi Empire. Je, mlianzaanzaje mpaka crew hiyo ikakuja kuwa kubwa namna hii?
So Fizi Empire tulianza na wakati mgumu sana, lakini tunamshukuru tu Mungu tulipiga kazi. So ukiwa dancer, ukijua wewe ni dancer, lazima upige kazi ili jina yako iendelee, isonge ikiwa inaenda mbele. So Fizi Empire sisi kuanza, ukistori tumeng'ara hivi, tumepitia magumu kwa sababu tulianza zoezi tukiwa tunafanya zoezi kwa laga. Laga. So ukiona hadi tumegrow hivi ni jasho yetu. So ni hivyo tu.
Na ni challenge zipi ambazo nyinyi wana Fizi Empire mmepitia na mnaona hii kweli challenge ilikuwa ngumu sana sisi kutoka?
Challenge ni nyingi. Challenge ni nyingi. So tunaanza challenge ya sisi madansa kwa sisi kwa sisi. So time tulikuwa Fizi Empire tumeanza, tulikuwa madansa ndio hatuelewani, unasikiza? So na mkidance kwa crew watu hawaelewani, pia hizo ni challenge iko ndani, unaona? Challenge ya pili tulikuwa tunakosa sehemu ya tizi. Unaona, pia hiyo ni challenge kubwa sana. Ukiwa unajijua wewe ni dancer na mna mko crew, mnakosa sehemu ya kufanyia zoezi. So pia inakuja challenge. Unaona? Vitu kama hizo radio, Tunatumia radio ya Jerrycan kama unaielewa Jerrycan bro. So lakini tunamshukuru Mungu tumegrow, tumeenda. Challenge ilikuwa nyingi bro.
Na unaweza waambia nini mafans wa Fizi Empire ambao wanakuangalia sasa hivi?
So mimi kitu naweza ambia mafans like mendelee tu kutupatia uwepo wenu wa kutuangalia, kufuata media zetu. So nafikiri napenda sana kuona mafans wetu wanafuatilia media zetu. So ni kitu pia na mimi najivunia kuona mafans wetu wanajipatia ile muda wa kuangalia media zetu. So naweza sema tu wasiachi, wa big sana. So waleta vitu vizuri.
Na mnawashauri nini wale ambao wanataka kuwa kama Fizi Empire but wao ni wadogo sana bado?
Yeah, kitu kingine mimi naweza nikawashauri tu ni wakuwe tu serious na mazoezi. So ukikuwa unaitwa dancer inabidi ukuwe tu serious na mazoezi. So dharau, sifa, ukikujua ni dancer alafu ukiweka sifa, dharau nyingi, so hakuna sehemu utasonga. Inabidi ukuwe tu mtu una msimamo. Unajua mimi ni dancer na malengo yangu ni kitu fulani. So na ukiwa dancer pia fuata malengo yako, usifuate malengo ya watu wengine. So mimi ninashauri tu wale madansa ndio wapo chini wajaribu kufuata malengo yao. Wakijua malengo yao, mimi nimekuwa dancer na endelee kuwa dancer. Na so heshima ni kitu cha maana sana. Katika hii dunia ukikuwa na heshima hakuna kigumu utapatana nacho. So naweza wakashauria tu wa big up sana.
So guys, hayo ni maneno kutoka kwa Mr.
Last born wana man.
Number one, Fizi Empire Rasta Superman Bana Mboka.
Bana mboka.
So usikose kufollow, kulike na kucomment ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana.